Kata yako. Habari za leo ndugu, vipi hali ya mambo?
Salama tu.
Asante.
Karibu.
Watazamaji wanataka kumfahamu Ibrahimu Hamisi Fataki Ngasa ni nani, amezaliwa wapi, amekulia wapi, wapi amepata elimu yake, lini ameanza kujishughulisha na masuala ya kisiasa mpaka wapiga kura wa kata hii ya Kikwajuni wakapata imani ya kuwa diwani wao. Karibu tupe historia yako kwa kifupi.
Asante sana. Kwanza nashukuru sana mmekuja katika mji wa Barasha Karafuu hapa Zanzibar, maeneo ya Unguja.
Ndio,
Mimi kwa jina naitwa Ibrahim Hamis Fataki, ni mzaliwa hapa Kikwajuni, maeneo ya Kikwajuni, ambapo baada ya hapo tukahama kidogo tukaendelea maeneo ya Kisimajongoo, na baada ya hapo tukaendelea mbele tukakaa katika majumba ya Michenzani, na elimu yangu nimeipata katika skuli ya Kiswandui, nikaendelea baadaye nikaenda skuli ya Tumekuja, nikaingia darasa la 8 kuingia la 9, nimeenda zangu nikafaulu kuingia skuli ya Haile Selassie.
ndio, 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 ndio,
Baada ya kumaliza hapo nisijafaulu katika mtihani wa form 3, nikanunua mtihani wa private katika skuli ya Hamamni.
ndio,
Baadaye hapo nikafanikiwa na kupata elimu yangu darasa la 12, nikaondoka hapo nikaanza kujijumuisha katika siasa.
ndio,
Katika siasa yangu nilijumuisha katika mwaka 95, kuanzia 94 95 nikawa tayari pale nimeanza kuingia katika umoja wa vijana. Na huko nyuma nilikuwa katika skuli ya Haile Selassie, nilikuwa nimeingia katika watu wa Paunia tuliochaguliwa mwanzo kabisa, tukawa tunafanya mazoezi Lumumba ya halaiki.
ndio,
Lakini sikuacha hapo na nikaendelea hapo kuingia umoja wa vijana. Umoja wa vijana ule nimeanza ni mwenyekiti wa vijana tawi la Kisimajongoo. Sikukaa sana, nikaendelea nikapata cheo chingine katika umoja wa vijana, nikawa katibu wa vijana jimbo la Kikwajuni mwaka 98. Na ndo kipindi kile bado katiba ilikuwa haijabadilishwa, nikawa ni mjumbe wa kamati ya siasa.
ndio,
Sikukaa hapo, nikawa ni kaimu katibu wa kata ya Kikwajuni, nikaendelea napo hapo, na vile vile nikawa mjumbe wa kamati ya siasa, mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa, na nilifanikiwa kwa mara ya kwanza katika mwaka 2002 nilifanikiwa kuingia katika halmashauri kuu ya taifa, nikawa mgombea.
ndio,
Niligombea pamoja, kama unamuona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi, tulikaa kiti kimoja tunagombea halmashauri kuu ya taifa, wakati alikuwa mwenyekiti Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo mimi katika nafasi ile katika makapu la taifa mimi nilitokea ni mtu wa kama 14, na nashukuru juu ya hapo. Baada ya kuondokea hapo, nikaja zangu moja kwa moja, watu wakanishauri kwamba sasa hivi unaanza kupevuka kisiasa, nikaanza kuingia katika udiwani. Katika nilipoingia udiwani kipindi kile bado hajaondoka mzee wetu mzee Kikwete, tukawa tunapita katika matawi tunaomba kura, mfumo ambao ulikuwa unapigwa kura na wananchi na wanachama wote.
ndio.
Na nashukuru nikafanikiwa, nilitokea namba 1. Baada ya hapo tukaingia katika mpango mwingine, nikapokea kijiti tena mara ya pili, lakini juu ya kupokea kwangu nikaingia na mzee Magufuli, na hapo Dr. Shein wakati huo kipindi hicho anamaliza, nikapata awamu mbili sasa hizi unazoziona katika kata yangu. Kiufupi, yani katika suala langu la chama, nasema chama kimenilea na kimenikuza, na nilipata madarasa mbalimbali ya itikadi, na sasa hivi nasema kwamba kimpango mpaka umri huu miaka 50 niliokuwa nayo, basi nikitoka hapa basi ninaweza kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa.
Asante, asante. Hilo la kujivunia wa kata hii wana kila sababu ya kutembea kifua mbele kujivunia diwani wao Mheshimiwa Ngasa. Labda Mheshimiwa, katika vipindi vyako hivi viwili, nadhani wakati unaingia kuna changamoto mbalimbali. Hebu tuanze katika sekta ya maji safi na salama. Wakati unaingia kuwa diwani katika ikata, hali ya upatikanaji wa maji safi na salama ulikuwa vipi, na ukilinganisha na hivi sasa kuna mabadiliko kiasi gani? Karibu.
Kwanza nashukuru sana. Yaani kama nilivyoingia kama katika kata yangu mimi mwanzo kabisa, hali ya kupatikana kwa maji kwa wananchi ilikuwa ni ngumu sana.
Ndio,
Lakini kwamba kila siku zinapokwenda, Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani yake tulifanikiwa asilimia mpaka sasa kufikia sasa hivi asilimia 60 ya kuweza kupata maji wananchi wangu. Hali ilikuwa mbaya. Mimi nimehamia hapa maeneo ya Kikwajuni, ilikuwa huku maji hupati, na maeneo tofauti huko katika kata yangu Kikwajuni Bondeni, Kikwajuni Juu, Kisima Jongoo, hata wananchi wangu waliokuwa kwenye mabloki ilikuwa maji huyapati sawa sawa. Lakini juu ya kwamba serikali sikivu iliyoingia madarakani ya Chama cha Mapinduzi imeona namna gani iweze kupigana kwa kuwapatia maji wananchi wetu. Wananchi sasa maji wanapata, hata ikiwa kwamba maji haya yanakuja kwa mgao, lakini asilimia kubwa ya kupata maji katika eneo la Kikwajuni Juu lilikuwa ambayo cha Msele lilikuwa ni katika moja changamoto ilikuwa inatuumiza sana baina mimi mbunge na mwakilishi.
Asante, asante sana Mheshimiwa Ibrahimu Hamisi Fataki maarufu kwa jina la Ngasa, diwani wa kata hii ya Kikwajuni. Tukiachana sekta ya maji safi na salama, hebu tuzungumzie sekta ya elimu. Hali ilikuwaje wakati unachaguliwa na ukilinganisha na hivi sasa, kuna mabadiliko kiasi gani? Vipi mlipata pesa za COVID? Hebu tuambie, kuna mimba za utotoni, hali iko vipi? Mnakabiliana nazo vipi kama zipo? Karibu.
Ni kweli katika moja ambayo tulikuwa tumepigania vitu vitatu. Moja katika elimu na hilo ulilozungumza maji. Sasa tumeona namna gani sasa mabadiliko makubwa yaliyokuja katika shule zetu hizi, shule za sekondari kama ile skuli ya Haile Selassie, serikali imeona imeenda kufanya mabadiliko na imefanywa ukarabati.
Ndio, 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 ndio,
Skuli yetu ya Bembela imefanywa ukarabati, skuli za Miembeladu zile mpya, skuli ya Dr. Shen, skuli pale unapoiona Miembe Shauri, na juzi tu ufunguzi ambao uliokwenda kufunguliwa na rais wetu Dr. Hussein Mwinyi, umeona namna gani mabadiliko makubwa yaliyokuja, yani kupokea fedha hizi zilizotoka katika miradi mbalimbali. Mbali ya hapo, kuna shule za msingi hizi tulizisimamia kwa kadri 70% na kuboresha maeneo mbalimbali. Maeneo ambayo tulikuwa tumetizama mahitaji maalum, kuna watoto wa mahitaji maalum.
ndio.
Kuna maeneo ambayo tulizikuta shule zinavuja tukaezeka, tukakuta maeneo, mimi hilo nimelisimamia mwenyewe.
Labda utaje shule mbili tatu ambazo umezikuta zina changamoto hizo.
Yeah. Je, katika shule ambayo nilikuta changamoto, skuli ya Kiswandui.
Ndio,
Skuli ya Kiswandui nilikuta changamoto ya stafu za walimu. Skuli ya Kiswandui nilikuta katika madarasa matano ambayo ilikuwa navuja, mimi mwenyewe nimeezeka. Nimekuta changamoto, kulikuwa hakuna mafeni, nimeingiza mwenyewe. Na skuli ya Kidutani kulikuwa kuna changamoto ya vyoo, matundu yale ya vyoo nikaenda nikayajenga, na sasa hivi wafadhili mbalimbali wamesaidia na kuweza kuhakikisha matundu yale yanamaliza. Tayari na serikali kuu juzi wameshatoa milioni 7 baada ya kufuatilia na kuondoa changamoto hizi. Shule vile vile ya Kiswandui madarasa ya chekechea yamejengwa kwa kupitia mfuko huo huo wa serikali.
ndio. Asante, asante. Haya mheshimiwa, tukiachana sekta hii ya elimu, tuje sasa sekta ya afya. Afya ndio kila kitu. Hebu tuambie basi, kwenye kata yako wakati unachaguliwa, hali ya upatikanaji wa huduma za afya ilikuwa vipi na hivi sasa hali ikoje? Vipi akina mama na watoto wanapata huduma nzuri? Karibu mheshimiwa.
Kwanza nataka kukwambia moja kwa moja, sisi Chama cha Mapinduzi katika kitu ambacho tunapigania sana mambo matatu. Kwanza tunapigania afya, elimu pamoja na uchumi. Katika sekta ya afya, maana yake tumefanikiwa asilimia kubwa sana. Katika masuala haya tuna vituo kama viwili. Tuna kituo cha skuli ya Rahaleko jimbo letu, tuna kituo cha skuli ambayo ya ipo Kidutani cha afya, ambacho kituo hicho kipo ndani ya kata yangu. Ile kituo kimeboreshwa uzuri na nilisimamia katika mpango mzima ambao ulipokuwa tuna ugatuzi. Kile kituo kikajengwa nikakisimamia, tukabadilisha mambo mengi, na unavyoona hivi sasa wananchi wa katika kata tofauti wanakuja wanapata huduma pale. Na hivi karibuni tunakwenda kujenga mabenchi ya kusubiria wagonjwa ambao watapata huduma, na tayari Mheshimiwa mbunge amepeleka AC ya kuhifadhia dawa ambazo zilikuwa zinaharibika, tayari ishafungwa na AC inafanya kazi. Katika maboresho mengine tumeona kuna kituo cha afya hapo Miembeni, kituo cha Otu. Mheshimiwa mbunge kwa kupigana kwa hali na mali, namshukuru sana Mheshimiwa Masauni sana, anahakikisha kwamba na kile kituo kitafunguliwa, kitakuwa kituo kikubwa ambacho kitahudumia wananchi wake ndani ya jimbo la Kikwajuni.
Mheshimiwa Ibrahimu Hamisi Fataki maarufu kwa jina la Ngasa, diwani wa kata hii ya Kikwajuni. Tumeachana na hii swala zima la huduma za afya, tuje basi katika swala zima la miundombinu. Vipi wakati unachaguliwa kuwa diwani katika kata hii, hali ya miundombinu tukiwa na maana ya barabara, vipi, kuna mabadiliko yoyote? Ina viwango gani? Changalawe, michanga, Au lami. Lakini vipi, hatujui jiografia hapa kama ilikuwa inahitaji madaraja na karavati. Hali ikoje ndani ya uongozi wako? Karibu mheshimiwa.
Kwanza nataka kukuambieni ndugu mwandishi wa habari kwamba katika miundombinu sisi tumefanikiwa na barabara zote za ndani zitajengwa kwa kupitia mfuko wa serikali. Na tayari barabara unayoiona inayotokea Gongoni mpaka kuishia Kisiwandui ile itamwagwa zege, na barabara ya kutokea Kisiwandui mpaka kufika skuli ambayo ya skuli ya Kisiwandui itatiwa lami. Momote tayari bajeti yake inaanza kutumika, na tayari makamu wa pili alituhakikishia kwamba kuhakikisha kwamba barabara hata hii inayopita Kikwajuni ya Mselem itatiwa lami. Barabara nyingine ambazo barabara kuu kama inayopita Mnazi Mmoja tayari inamalizika na iko katika hatua ya mwisho, na barabara zote zilizokuwa unaziona kuu zinapita katika maeneo ya Mnazi Mmoja kuendea Kikwajuni, Mau, zote zitapata kiwango cha lami.
Asante, asante. Ni dhamira ya dhati kabisa ya Mkuranga Pwani TV hapa visiwani, lakini kuzungumza na wawakilishi, kuzungumza na madiwani, kuzungumza na wabunge katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yao. Ikumbuke kwamba Mkuranga ndiyo jimbo ambalo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ndio alikuwepo mbunge katika hilo jimbo, na hii TV ndio ipo katika hilo jimbo. Hivyo kwa fadhila ambazo aliyoyafanya kule, na sisi tumekuja hapa.